Mama, kwa jina unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Viki, natoka Mkwawa.
Unatokea Mkwawa. Una muda gani kwenye madhabahu hii mama?
Na miaka 2 kasoro mwezi mmoja.
Miaka 2 kasoro mwezi mmoja. Ulikuwa na shida gani na Mungu amekutendea nini mpaka unakuja kushuhudia?
Nilikuwa na shida nyingi, zingine nilishashuhudia, ila hii ni ya siku ile tunapompokea baba.
Aha.
Siku tunapompokea baba anapoendesha ibada yake, akasema hivi, yeyote atakayetoa sadaka atashuhudia kabla ya mwisho wa mwezi wa 11.
Piga makofi na vigelegele. Ushuhuda unaanza leo, hata wewe ushuhudie kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi kwa kweli roho iliniuma sana kwa sababu hela ya yenye simu nilikuwa nimeacha nyumbani. Wakati nimeinama hivi nasikitika, yani najishauri. Nikashangaa nabii ameshafika miguuni pangu. Akasema, we mama, nakuona unajishauri, nenda mbele, hela utaleta. Nikasema iko kwenye simu nyumbani. Akasema utaleta.
Wangapi wanakumbuka siku na wakati namsimamisha pale? Hebu piga makofi kwa jina la Yesu. Leo shetani asikufunge mahali ulipo ili upokee muujiza wako.
Amen.
Kwa kweli kitendo hicho mimi kwa siku ile niliona ni muujiza wangu nimeupokea. Na nilimshukuru sana Mungu kwa siku ile. Niliona nimemuona Mungu. Niliporudi nyumbani nikachukua sadaka yangu, nikachukua bahasha, nikasema sadaka, nikaiambia sadaka, wewe sadaka, Nabii amesema kabla ya mwisho wa mwezi wa 11 mimi nitashuhudia kupitia wewe sadaka.
Wewe sadaka.
Nikaifunga. Alhamisi tulivyokuja tukaendelea na ibada, nikaikabidhi nani ile bahasha madhabahuni. Ibada ilivyoisha nilienda kwa mtumishi ofisini. Akasema nini tena? Nikasema Bwana Yesu asifiwe. Akasema amina. Nikaanza kumweleza mtoto wangu anaenda kufanya usaili. Kabla sijaongea akasema mtoto wako hana imani, hata tukiomba hapa tutakuwa tunamuombea nani? Nikasema samahani, naomba nisaidie kwa sababu siku za nyuma hizo ulishanisaidia, naomba unisaidie kwa sababu mtoto wangu nimembebea imani yote, yani nimebeba imani 100% nimembebea imani mtoto wangu, na ndio maana nimekufuata ofisini nisaidie. Akasema haya basi tuombe. Akaomba, akatamka maneno kama manne matano hivi, akasema mama tayari. Nikasema abe. Akasema mama nenda tayari.
Maneno manne au mawili.
Nikaondoka. Nilipoondoka, lakini nilikuwa natembelea ule muujiza wa siku ile wa kuniamini kwamba nitoke ni mbele bila sadaka wakati sadaka iko nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa natembelea neno la nabii litatimia kwa sababu ile sadaka ameniahidi nitoe sadaka alafu nitashuhudia. Japokuwa nilikuwa sijui nitashuhudia nini. Lakini leo
Una ushuhuda.
Natoa ushuhuda kwamba neno la nabii limetimia kabla ya mwezi wa 11.
Piga makofi mazuri.
Ushuhuda wangu naotoa leo ni mtoto wangu amemaliza chuo, huu mwaka ulikuwa wa 4. Na yale maneno manne matano, mtoto wangu amepata kazi serikalini.
Wewe subiri. Mtoto wako amepata kazi serikalini?
Ndio. Na maana siku ile ilikuwa Alhamisi. Ijumaa alikuwa anaenda Mafinga kufanya usaili. Usaili amefanya Jumamosi, akafanya, walikuwa wengi sana. Kwa hiyo Jumatatu jina lake alikuitwa, Jumanne likaitwa. Alhamisi akapigiwa simu. Ninapoongea hivi yuko Mafinga kwenda kuripoti.
Hebu piga makofi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata wale walikuja asubuhi weko hapa, niliwaambia mimi kazi yangu sio kukemea nini? Imechosha kuanguka mapepo. Umeingia kanisani umevaa wigi, unatoka na wigi linajaa mchanga. Mapepo yako pale pale. Sasa saa hii hatuangushi mapepo, miujiza mfululizo.
Amen.
Mama, unawaambia nini watu wanaokusikiliza?
Naambia wasiokuja kanisa la Ebeneza wanachelewa sana.
Kwa sababu sisi tunayekuja tunafaidi miujiza mingi.
Mungu akubariki, endelea kutunza muujiza wako. Umeletana mwingine mzigo mama. Ha. Mungu akubariki. Mungu akutie neema, akupe maisha marefu. Acha niweke mshahara wa madhabahuni. Anayefanya kazi madhabahuni anakula wapi?
Cha madhabahu.
Sasa subiri.